Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Leo mtandaoni tunakuuliza ulijulia wapi kuhusu magonjwa ya zinaa? Tutumie jibu lako, tutakuwa tukiangazia baadaye. Na tunapoangalia maambukizi haswa yanaonekana kuwa miongoni mwa vijana na wanawake wajawazito. Tatizo liko wapi? Ulimwengu unapoadhimisha siku ya kondomu, ni vipi ambapo tunaweza kuzuia ongezeko la maambukizi haya humo nchini? Wewe tutumie maoni yako, tuko na wataalamu hapa studioni pia watatuambia kuhusu mikakati ambayo wameiweka kuweza kudhibiti maambukizi ya magonjwa ya zinaa humo nchini. Tuko naye Daktari Ruth Laiboni Masha, afisa mkuu mtendaji wa shirika la kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi nchini NACC. Shukran sana kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Naam, tuko naye pia Daktari Catherine Ngugi, mkuu wa kitengo cha NASCOP ambacho pia kinahusiana na masuala ya magonjwa ya zinaa. Shukran sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante Zubeida.
Niwaambie happy Valentine ama bado hujafika?
Sawa.
Daktari Masha, tunapoangalia siku ya kondomu, unajua mara nyingi huwa inaonekana kama mwiko kuzungumza kuhusu kama mambo kama hayo. Najua wengi pale wanasema hamjui tuko na watoto nyumbani. Siku hii huadhimishwa kwa maana gani? Mbona kuna siku ya kondomu ulimwenguni?
Asante sana Zubeida. Siku ya kondomu ni siku muhimu sana. Na hii siku ilitengwa kwa sababu ya muhimu ya kondomu. Kondomu ni njia moja ya zamani, lakini ni njia moja inasaidia kujikinga na mimba. Inasaidia pia kujikinga na magonjwa ya zinaa na kujikinga na ugonjwa wa ukimwi. Kwa hivyo ni ile njia tunaita triple protection. Na kwa sasa hivi ndiyo njia peke yake inasaidia mtu kujikinga kwa mara tatu: mimba, magonjwa ya zinaa na ukimwi. Kwa hivyo kondomu ni ile tunaita very effective tool, na ikitumiwa vizuri inaweza saidia watu kuishi maisha bila hiyo mambo tatu nimetaja, especially saa zile wanataka kutumia kujikinga na magonjwa, pia wasipate mimba saa zile wajatarajia.
Daktari Catherine, nikija kwako kuambatana na lile ambalo nimemuuliza Daktari Masha, tunapoangalia wale ambao wameathirika sana sasa hivi na magonjwa ya zinaa, tunaona ni vijana, na wengi wanaogopa kuzungumza mjadala kama huu kwa sababu wanaona ni aibu, ni kama mwiko. Jamii za Kiafrika tuzungumzi masuala kama haya hadharani. Je, ni vipi tunaweza kuzungumza kuhusu swala la ngono, kondomu, na tuanzie wapi, watu wakiwa na umri gani kuweza kuzungumza kuhusu masuala kama haya?
Asante Zubeida. Kama tunataka kuweza kuangalia hili jambo la ugonjwa wa zinaa na mimba ya teenage pregnancies, lazima tuanze mapema. Unajua, we for a long time tumeficha our head on the sand. But now the data inaonyesha vizuri sana ya kuwa vijana wetu hasa sana wasichana, teenage pregnancies ziko juu juu sana. Tukiangalia ile data tuko nayo ya counties kadhaa, we have like almost 9 counties with the highest number of teenage pregnancies. In 2019, 12% of our girls and young men, dropped, girls specifically, well, they dropped out of school because of teenage pregnancies. So we should start, tunafaa kuanza mapema, mapema sana, either shuleni, pia kule nyumbani, makanisani, wakati wote ambao tunao na hawa vijana wetu, tunafaa kuwa tutumie hiyo wakati ya kukaa na wao na kuwaongelesha.
Kiswahili tafadhali. Naam.
Unajua, ukiongelesha mapema, so the time watakuwa wakienda huko nje na wanaambiwa pengine na mtu ambaye amekomaa juu ya ngono na kutumia maybe like gifts ndio uweze kufanya ngono nao na kuwa empowered. If we empower our young girls and the boys, then we'll be able to avoid that, because ukiangalia hao wasichana wengi wakikwambia kwa nini, ni pengine alipewa ride na motorbike, mwingine alipewa, alinunuliwa pads, ndio maana alifanya nini, ngono na yeye.
No.
So we should start early, kutoka pale nyumbani, makanisani, pale kwa kijiji, wakati wote ambao watu wale wamekomaa wako na hawa vijana, tunafaa kuzungumza juu Ya ngono.
Na Daktari Masha, tunapoangalia hata wengi wao inasemekana kwamba vijana mara nyingi wanaogopa mimba kuliko magonjwa. Kwa hivyo hata akitumia ile kondomu anatumia ili asipate mimba. Vile ambavyo Daktari Catherine anasema mimba zimeongezeka, wengi wao hawaogopi magonjwa. Je, ni kwamba hamasisho halijatolewa vya kutosha kujua nyakati za kutumia kondomu, jinsi ambavyo inatumika na ni vipi unaweza kuitumia kwa njia ambayo inakufaa? Ni kwamba hawajaelimishwa vile ambavyo inastahili.
Asante Zubeda. Najua hili jambo ni jambo complicated. Daktari hapa amesema tunaficha, na sasa mambo imeanza kwenda namna ile.
Naam.
Kama nchi na kama wazazi hatuwezi jificha tena. Wakati tunasikia watoto wadogo, watoto miaka 12, miaka 10 wananajisiwa na watu wakubwa ama wanadanganywa na vitu ndogo ndogo, inakuwa jambo la kushangaza. Lakini hata hivyo ni jambo tunaficha na tutaki kuongea.
Naam.
Mzazi anaachia mwalimu, mwalimu saa zingine pia anaachia mzazi ama anaachia kanisa ama msikiti. Kwa hivyo vile tunataka kusema hili jambo la kufanya ngono mapema lazima liwe jambo la kila mtu. Watu wakubwa wamekomaa, viongozi wote lazima tuamke. Daktari hapa amesema juu ya magonjwa ya zinaa. Ugonjwa mmoja ya zinaa inaitwa chlamydia. Na nafikiria atatuambia kidogo juu ya hiyo utafiti imefanywa juzi na ile shirika inaitwa Kenya Medical Research Institute. Unapata ya kwamba unapata watoto wadogo wanapata ile ugonjwa ya zinaa, na baadaye wakiwa hiyo ugonjwa, kuna kama ile tunaita chlamydia silent epidemic. Wakati wanaendelea na maisha yao, wakati wanakuwa wakubwa, bado hiyo ugonjwa inawadhulumu. Na ndio maana tunasema hii maneno ya kuongea juu ya kondomu hatutaongea tena, tumejificha.
Naam.
Hatutaenda kujifungia kama watu wakubwa kwa bedroom tunasema watoto hawajui. Tunafaa kuwa the trusted source, kwa sababu tunakataa kuwaongelesha, wanaenda kutafuta kwa masimu, wanaenda kutafuta kwa wengine, wala wanapatia advice ya kuwapotosha. Na kwa hivyo ndio tunasema kama serikali tunataka kuambia wananchi, especially wale viongozi na wazazi, imefika wakati lazima tuanze kuongea ukweli na watoto wetu, ile tunaita age appropriate.
Naam. Kuna mmoja labda anakuangalia, nianze vipi kuongea na mtoto wangu kuhusu kondomu? Na lile swali ambalo nimeuliza Dr. Catherine, uanze mtoto akiwa na umri upi? Na asije akakuangalia, mam, kwani unafikiria nafanya? Mtu aanze vipi mazungumzo kama haya, haswa yale ambayo yanahusu ngono na matumizi ya mipira ya kondomu? Utaanza vipi kama mzazi?
Asante sana Zubeda. Unajua kusomesha watoto inaanza na ile kitu tunaita trust. Mtoto kuna ile swali anauliza akiwa mdogo.
Naam.
Sasa akisema huyu mtoto amezaliwa ametoka wapi? Tukisema amenunuliwa kwa duka, akikuwa kutoka miaka kama ni miaka 5, akifika miaka 7 anajua mama alinidanganya, baba alinidanganya.
Naam. Ehe.
Hapo ndio anaanza kutushuku sisi, na ile kitu yote tunasema anasema hii si ya ukweli. Lakini hapo kwa hiyo age akiuliza mtoto ametoka wapi, ametoka kwa mama. Akifika kiwango ingine anaelezewa. Sasa anaenda na ile tunaita age appropriate.
Naam.
Akiuliza swali si uongo, lakini anapewa ile mawaidha. Atafika wakati kama ni wasichana, anafika wakati wa kuvunja damu. Lazima pia tuongee mzuri na tuongee bila kuficha, na tuanze kuongea juu ya kuhamasisha ndio wasifanye mapenzi mapema na kuambiwa hizo madhara zote.
Naam.
Watoto wengi siku hizi hawajapata mafunzo kutoka kwa watu wakubwa juu ya vitu kama venye umesema kondomu, ama waambiwe vile wanaweza jikinga.
Naam.
Yeah. Na sasa ndio tunataka kusema ndio vizuri tuanze mapema, ndio wakikuwa wakubwa wanatuamini.
Naam. Dr. Catherine, nije kwako kuhusu haya magonjwa ya zinaa ambayo sana sana vijana ndio wanapata zaidi. Tumeona katika ile ripoti ambayo imetolewa, wanawake wajawazito wanagunduliwa kuwa na magonjwa kama vile kaswende wanapoenda zile kliniki za kina mama wajawazito. Je, tunapoangalia vijana, ni magonjwa kama yapi ya zinaa ambayo yanawakumba sasa hivi?
Asante Zubeida. Ukiangalia magonjwa ya zinaa iko kadha wa kadha.
Naam.
Na mostly ni tuseme ni gonorrhea, kisonono and kuna chlamydia, kuna syphilis, kuna trichomonas na pia kuna herpes. Unajua ukiangalia kati ya mwanamke na mwanamume, how it presents, it's a bit different. Kwa mwanamke inaweza kajificha kwa sababu ukiangalia normally kuna ile discharge wako nayo, mwanamke atasikia hata kwa akisikia uchungu ataona tu discharge afikirie niko sawa. Lakini kwa mwanaume, the moment anaona discharge, definitely anajua ya kuwa akona ugonjwa wa zinaa. Now ukiangalia kwa wanawake sana sana anaweza kakaa na hiyo discharge for a very long time asipojua ya kuwa ana ugonjwa wa zinaa. Nikupatie example. Tuko na kliniki one of the counties ambao tunafuata wasichana wa kutoka miaka 16 25 ambao ni KEMRI ambao wanafanya hiyo study huko. Hawa wasichana wanapewa ile PrEP ya kujikinga kwa virusi vya ukimwi, lakini kabla waingie kwa ile program wanafanywa test ya hiyo discharge inachukuliwa inapimwa kati ya gonorrhea na chlamydia. Wasichana ambao for the last 2 years tuko na wasichana ambao around 488, 28% yao wako na ugonjwa wa gonorrhea na chlamydia. Vijana pia wako na kama studies zingine ziko hapa Nairobi. Kuna kliniki inajulikana sana Nairobi ambao inakuwa imejaa vijana ambao wanaenda kule ambao wako na hizo discharges na wakikuwa diagnosed wanapata hata nakona chlamydia na gonorrhea. Lakini ukiangalia sana sana kwa wasichana, wacha ni kwa wasichana, hata tukienda wakati wa kuangalia ni kati ya either HIV ama ni sexually transmitted infections hizi za zinaa, wasichana wamedhulumiwa sana sana. 68% ya the 300,000 wale wako positive ni wasichana. Hata the new infections za HIV tuko nazo 14,000 ni wasichana kati ya 6,000 ambao ni wanaume. Now, hata kama msichana hatajali ya kuwa amepata ukimwi na atapata madawa, lakini chlamydia na gonorrhea kuna kitu kingine inafanya ile mishipa ile inaitwa fallopian tubes. Ukipata gonorrhea na ama chlamydia inafunga. Ikifunga ni ya kuwa utapata infertility. Na unajua infertility haikudhurumu peke yake mwili, pia mawazo, maisha yako, inaweza itadhurumiwa kwa sababu yako wa infertile. Lakini kama ungekuwa diagnosed mapema, ungepata zile dawa ambayo ni injections 2-3 na mtu atafanya nini? Atapona. So naomba wasichana either kwanza, especially wale ambao hawajaolewa, tujaribu sana wa abstain. Na ni asante kwa hiyo swali umeuliza, tuanze lini? Na thank you very much Dr. Masha ya kusema kama mzazi, the trust issue, tuwaongeleshe mapema watoto wetu. Alafu tukiwaongelesha ndio hii wakati kifika, hata wakati periods zinaingia, ndio namuuliza ni vipi hivi vijana akini kuna kutaendaje? Waongeleshe mapema, kwa sababu hata kama wakipata yes HIV ni ya maisha yote. Lakini wale pia wamepata na wale pengine wamezaliwa nao, kama wale kwa program wanaishi vizuri, living very positively, ambao ya kuwa wanaendelea na maisha yao, huwezi jua hata ako na ukimwi.
Naam.
Na lakini zinaa itakudhurumu ile other STIs itakudhurumu physically and even for the rest of your life, mambo kama infertility. Lakini pia herpes simplex ambayo ina cause cancer. Wasichana wakionayo wakati mwingi definitely itafanya nini? Ita cause cancer. Na wanaume unajua wanakuanga carriers. Kwa sababu ile ya akiwa na kama ataanza kuwa na discharge akilana na wanawake different hapa na pale, atakuwa bado akipitisha nini hiyo virus over and over, ambao wao wasichana pa na pia wako na watu wengine watawapatia nini, itaendelea tu kusambaza.
Itaendelea kusambaa. Naam.
So ni vizuri tuweze ya kuwa vile tumesema na Dr. Masha amesema vizuri sana, tuongee, na kama serikali tumeamua ni lazima tuongee mambo ya abstaining, if not abstaining, tuongee mambo ya being faithful, if not that one, to use condom. Lakini pia kuna dawa Zinaitwa PrEP ambazo wanaweza kutumia ujikinge kupata hizo virusi za ukimwi.
Shikilia hapo daktari, tunarudi na mengi zaidi. Mtazamaji, tunapumzika, tutarudi na mengi zaidi tukiangazia siku hii ya kondomu duniani na jinsi ambavyo tunaweza kuwahamasisha vijana waweze kujikinga na baadhi ya magonjwa ambayo yametajwa hapa, na wewe ni watu wa kusubra hadi wakati ambapo wataingia katika ndoa ili kuweza kujihusisha na mambo kama haya, lakini pia kondomu katika ndoa. Na Zubeda akitoka nayo hapa, huyu sasa ameanza kuwa msherati. Tunarudi na mengi zaidi muda usio mrefu, na kusihi usiondoke.
This is KTN News.